Asubuhi sasa natakiwa nile nini? Yaani hizo vimboga mboga mkitaja ndio sielewi. Niamke nile kachumbari au nile makabeji au nile nini? Maana mimi saa zingine asubuhi nakunywa labda uji na hayo magimbi uliokuwa nasema.
Haya, nitamkaribisha dada yangu yoyote anayotaka kumchangia hili, aidha dada yangu Damtumwa ama dada yetu Dazuhura ambao tayari ushafanikiwa kupona sukari, ama hata dada yetu Ana, yoyote katika hao, au mama yangu Bi Halima amjibu ili swali lake, asubuhi ale nini, mchana ale nini? Karibu Damtumwa ama dada yangu Ana ama dada yangu Da Halima ama dada yangu Da Zuhura, katika lilowataja yoyote awe wa kwanza kufungua mic tafadhali.
Asubuhi kwanza unavyotakiwa ndugu yangu usile kitu, yaani kama inawezekana ukishaamka asubuhi fanya mazoezi kwanza. Unapima sukari unapoamka, ujue sukari yako iko ngapi kabla hujafanya kazi zako zozote. Unapima sukari yako, halafu tena unafanya mazoezi kama nusu saa unaoweza, nusu saa, dakika 45, lisaa lizima unavyoweza mwenyewe. Unakunywa maji ya uvuguvugu kuanzia asubuhi, kunywa maji ya uvuguvugu mpaka saa 5, yaani itimia yale masaa 16 tunaoambiwa masaa 16 kuanzia saa 1 ya usiku usile kitu mpaka siku ya pili yake saa 5. Kwa hiyo pale ni maji ya uvuguvugu. Ukifika saa 5 inategemea kama una maziwa, unachemsha maziwa, usitie sukari. Chai ya viungo, viungo kama ni tangawizi, iliki, karafuu, vile viungo vyote. Mdalasini tumeambiwa tusiupendelee sana, kidogo una sukari. Kuna mbegu za maboga, kama mimi nilikuwa na mbegu za maboga, nilikuwa nimezinunua mwenyewe, nimeziosha, nimezisafisha vizuri, nikatia pilipili manga na chumvi, nikazioka, nikaa nimezihifadhi kwenye kopo. Kwa hiyo nilikuwa natia hizo ama nakula karanga, yaani kutokana na vile vyakula tulivyopangiwa glycemic index ndogo. Maziwa kama unayo, kama huna uwezo wa maziwa, chai ya viungo iliyochanganywa viungo, tangawizi, kama nilivyokutajia viungo vyote vile vinavyojumuisha vya chai. Kama mwenyewe unaweza kula mboga hapo, maana wengine saa ingine unakula mlo mkubwa saa 5 kama hivyo, mboga za majani, saladi, supu ya samaki ama ya kuku. Kama huna uwezo nao wa kuku, hata saladi, mbegu za maboga, karanga, basi. Jioni unaweza ukala kama ni saa 10, tango, parachichi, yani vile vilivyokuwa havina wanga mwingi, yani usile wali, usile ugali, usile ndizi. Na saladi, ukiambiwa saladi ni unajua kuna kabichi humo, mchanganyiko wa mboga mboga zote. Na tunda pendelea hilo parachichi, tango. Sijui umenifahamu mpaka hapo, na maji kwa wingi.
Shukran dada yetu da Zuhura kwa jibu lako zuri. Kabla sijakupa nafasi dadangu Redmina, nimkaribishe dada yangu Ana atupe uthibitisho yeye leo asubuhi kala nini na chakula chake cha jioni kilikuwa nini. Mamangu Bi Ana, naomba ufungue mic yako tafadhali. Tuambie chakula cha asubuhi chako kilikuwa nini, chakula gani leo na chakula chako cha jioni kilikuwa chakula gani leo, ili tuende kwa vitendo. Karibu mama.
Asante. Chakula changu cha mchana ilikuwa ni mboga mboga za majani, nikatumia mabamia na manyanya chungu, ikawa imeishia. Jioni hii nimekula tango, parachichi na mboga za majani basi.
Shukran sana dadangu Redmina, naomba fungua mic yako kama una swali unataka kuuliza kwa niaba yako na kwa niaba ya wengine. Karibu.
Asante, hapo kiasi fulani nimeelewa. Kuna swala la mazoezi. Mazoezi yanakuwa ya namna gani?
Okay, asante. Nimkaribishe. Okay, asante. Nimkaribishe kakaangu Mr. Andrew. Mr. Andrew anauliza mazoezi unafanya muda gani? Mr. Andrew, karibu tafadhali.
Na ya namna gani?
Ama dadangu Mariam, naomba tujibu ili swali letu. Mazoezi unatakiwa ufanye kwa muda gani?
Alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hali yako Mr. Andrew?
Salama dokta.
Karibu.
Asante. Mazoezi ni asubuhi, wakati wowote tu yeye anapokuwa na muda. Pendelea asubuhi, kama ana nafasi jioni, yaani ni wewe tu.
Shukran sana Mr. Andrew, bila shaka jibu lako liko clear. Redimina, umelifahamu jibu la Mr. Andrew?
Nimelielewa, nilikuwa nimeuliza pia swali, mazoezi ni ya aina gani yanayotakiwa kufanywa? Ni ya kutembea au ni ya kukimbia au ni ya viungo au yanakuwa ya staili ipi?
Ya kutembea sawa, ya kukimbia sawa, ya viungo sawa, yoyote ni sawa. Fanya mazoezi alimradi kwa siku zisipungue dakika 40.
Asante,
Na kila ukifanya mazoezi kwa spidi ama kwa kiwango kikubwa, kile kiwango ambacho kinaendana na mwili wako ni vizuri zaidi kuliko kufanya mazoezi kwa uvivu na kwa kujikisia.
asante, nashukuru.
Shukran sana kwa maswali yako. Maswali yako umewafungua macho watu wengi na kila mmoja kafaidika na majibu tuliyompa, sio wewe tu, manake wewe umewakilisha wengine. Asante dada yangu Redimna. Mwingine mwenye swali? Mwingine mwenye swali? Kuna kitu nataka nikiweke sawa hapa cha special Mr. Andrew, dada yangu Sabrina kama yumo humu na wengine kuhusu chai. Chai zile kuna watu wamelipia lakini chai hazijawafika, na nimetaka kulielekeza humu katika live ili kila mmoja sio na wasiwasi. Chai zilikuwa zimebaki mbili kusema kweli, then kuna watu wakafanikiwa kulipia zile chai, lakini bahati nzuri au mbaya, Madam Mwashura alikuwa anafanya consultation na watu, na yeye alikuwa anajua kuna chai mbili, kwa maana kuna watu sasa wakalipia chai then, yani kwa watu wakalipia chai zaidi ya watu wawili. Sasa zile mbili zilizokuwepo zikawa zishachukuliwa na kuna watu wakakuwa bado hawajazipata hizi chai zao. Sasa watufanyie subra, tunaziandaa nyingine panapo hai na uzima, na nadhani siku ya Jumanne zitakuwa zimeshakuwa tayari na tutasafirisha kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam, then siku ya Jumanne hiyo hiyo tutaanza kuzisambaza. Maanake upo uwezekano tukatoa ofa kwa watu wengine, kwa sababu kawaida ya chai tunatengeza chai kwa mujibu ya watu waliolipia. Mfano tunatengeza chai 20, watu tunataka walipie watu 20 tu wasizidi. Sasa ikizidi kama hivi, maanake sisi tunapata hasara, inatuwajibikia tugharamike tena upya kwa ajili ya chai nyingine. So kakangu Mr. Andrew pamoja na wengine, naomba mvute subra kwa hili. Nadhani Jumanne kila kitu kitakuwa kishakamilika biidhnillah. Hilo la kwanza. La pili, usikose live ya siku ya Jumatatu, tuje tumuone mwenzetu atakavyopambana, yani atatustaajabisha kusema kweli, sababu kuna siku alinialika harusi yeye mwenyewe mmeshangaa, naambia unanishinda mie, anaambia "Eh, nakushinda mimi nishapona." Nikamwambia hongera bana, kwa sina hata la kumwambia. So inshallah Jumatatu tutamwalika yeye, nadhani leo hayumo katika hii live, atakuja kutueleza mbinu alizozitumia yeye, ana siri gani aliyoitumia ambayo yeye nadhani yeye ndio aliyomsaidia kupona sukari kwa haraka ukilinganisha na wengine labda. Mimi nadhani kwa leo itoshe hapa, ni saa 3 na dakika 33.